Vipi, mbona uko hapa sasa hizi? Shida nini?
Toka jana usiku simu zangu hupokei, ndio maana niko hapa.
Tena umekuja na uniform hivi eh? Uone kama unanitengenezea matatizo. Inaingia akilini kweli?
Mimi nilikuwa na wasiwasi mpenzi wangu. Mtoto hadi kusoma. Ni mzima lakini.
Haijalishi ni mzima sio mzima. Swala kwa nini umekuja nyumbani kwangu na uniform?
Acha kupiga kelele. Mimi najua ninachokifanya, twende ndani.
Una utu uzima gani wewe? Mtu mzima ungevaa uniform na ndani kufanya nini? Wewe usinipotezee muda. Ondoka. Nyanyuka, ondoka. Oya, usinipotezee muda.
Usiku mwema.
Yuko timamu kweli huyu? Wewe maka, wewe nimetoka kuongea na wewe sasa hivi. Hivi unanitafuta nini? Unanitafuta nini wewe?
Babu vipi mzee?
Oh, si dogo huyu maua huyu dogo mwanafunzi huyu.
Alikuja?
Katimba hadi hapa. Afu sasa sitoshi shemeji yako karudi.
Amerudi?
Amerudi, yani bahati nzuri hajamkuta. Yani angemkuta sijui hata ingekuwaje.
Sasa unafeli wapi si ungepiga mzee?
Na feli wapi hujui mwanafunzi huyu?
Sasa mwanafunzi vipi mazana kibao mwanangu?
Oh, achana nayo hizo mambo kwanza. Siwezi kuishi na mwanafunzi. Sio vitu vyangu, sio vitu vyangu kabisa.
Mzembe sio makonde wapi?
Fresh tu lakini sio vitu vyangu.
Ndevu kani. Sikia mambo sasa mengi. Mwanangu, shemeji yako ananizingua kinoma, ni kama nilivyokuambia yani. Yaani ananizingua kinoma afu kipindi hiki nilivyokuwa seleli. Wilu. Unacheka.
Sasa mbona jambo dogo sana hilo? Mimi mwenyewe hapa ndani shemeji yako anavyoondokaga miezi 6 miezi 3.
Alafu unawezaje leo, unawezaje mzee? Mtu anaondokaga wewe unawezaje?
Kuna sehemu naendaga kupoa. Ndio maana hata huyo mwanafunzi na mtolea chafu na mtolea noma, kuna sehemu naendaga kupoa hapo chini. Oya. Subiri. Usiongee sana. Shika namba hizi.
Kwanza mtoto mwepesi, soma msola za su nini?
Oya. Shika namba utaenda kujionea mwenyewe. Andika hii namba. Nang'ang'ana na shemeji eti akupe mchongo afanyaje? Ishi naye wewe baba.
Au si?
Utakuja kuniambia.
Basi poa mwanangu.
Wewe luka naye wewe.
Go fresh nikigusa tu simu moja.
Yaani uhakika. Simu hiyo simu moja. Yaani wewe ukienda nyoosha maelezo moja kwa moja. Wewe bei gani? Fresh simu hiyo.
Basi baridi mwanangu, ngoja mimi nifanye mazingira fulani hivi, nikatule geto nimcheki afu yeye nafanya. Mimi ngoja nikamcheki.
Basi poa mwanangu. Haina noma.
Sasa kwa nikwambie la mwisho ni hapa. Unaona mwanafunzi? Piga, usikie kwa kuja kwambie. Mtoto mtoto na kuipiga. Piga mwanangu, sema nini?
Oya. Fresh wewe uko nayo wewe.
Nitakucheki hapo chapu, sawa?
Poa poa poa.
Haina noma. Pandisheni foundation bwana hapa bwana, mpekea tangazi.
Oya fresh baba.
Mambo gani?
Sikujua wema wako ni deni la milele, nalilipa kwa machozi mpaka mifupa ichoke. Mwili wangu umechakaa kama shuka za wageni,
Hello. Safi mzima. Eh, ndio naweza nikaja.
kila aliyepita ameondoka na sehemu
Unataka short time au full day?
Umeniuza ya kukodisha,
Sawa, bei ni ile ile lakini. Sawa, ila hakikisha huu mchongo Konde haujui.
umebeba
Na usimwambie kama ulinipigia simu. Nikija tunafanya, unanipa changu, unafunga mdomo wako.
mwaminifu nikidhani penzi, kumbe nilikuwa mfungwa wa kimya chako.
Aya, poa, nakuja sasa hivi.
Cha ajabu hujawahi kuona nimechoka, macho yangu yamejaa usiku usioisha.
Kwenye hiki kifungu
Vipi mbona mpaka sasa hivi hujafungua biashara? Shida ni?
Kuna sehemu nilienda sasa nikachelewa kurudi, nikasema tu bora hii siku ya leo niiwe.
Lakini kwa muda uliopo ungeweza kufungua hata 200 300 na ingetosha kwenye matumizi.
Mchungaji, kwa hii biashara yangu ningejiongopea kwa kweli.
Okay. Nadhani wewe ni msomaji mzuri sana wa Biblia. Ni msomaji mzuri sana wa Biblia kwa nadhani unafahamu ile habari ya Kaini na Abeli kwamba wale ni watu ambao Mungu aliwaambia wamtolee sadaka, wamtolee dhabihu, lakini kwenye kutoa kwao zile dhabihu tunafahamu kwamba Kaini dhabihu yake ilikataliwa na Abeli dhabihu yake ilikubaliwa. Sasa roho ya kisasi, chuki na hasira ikaingia kwa Kaini dhidi ya ndugu yake. Ndipo Mungu akamtokea Kaini akamwambia ya kwamba dhambi inakuvizia, iko mlangoni, ya kupasa uishinde. Tunajua ya kwamba kilichotokea kwamba Kaini alishindwa kuzuia hasira yake, hatimaye akafikia maamuzi ya kumuua ndugu yake. Sasa basi, kwa nini nasema haya? Hizi siku mbili tatu hapa nilikuwa kwenye maombi ya mfungo wa siku tatu. Sasa nilipokuwa kwenye maombi, Roho wa Bwana akawa ananishuhudia juu yako mambo mengi tu ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni juu ya hasira iliyowaka kwako dhidi ya Julieth. Na nikaendelea kuomba, lakini nikakuta ni jambo ambalo linajirudia rudia. Nikaona kama nisipochukua hatua inaweza kutokea jambo baya la hatari zaidi, aidha kwako au kwa Julieth. Nikasema nifike kwake ili niongee naye Neema, nijue shida nini, kwa sababu hili jambo sisi tulikuwa tumekwisha kulizungumza na tukakwambia kwamba uliache mikononi mwetu, tuachie sisi tukizungumza, tukiweka sawa na uongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, tutakuita tukupe mrejesho. Lakini kaona kabisa ni jambo ambalo hasira imekuwa kubwa, nikatamani kujua shida nini.
Kiukweli mchungaji, kwenye hili nisiwe muongo, kila nikimwona Julieth nahisi najawa na hasira, moyo wangu unaniuma, nashindwa kucontrol hisia zangu kwake. Na naomba tu nikwambie kitu mchungaji, yaani Julieth akiendelea kuwepo pale, kuna kitu kibaya sana kitatokea. Ili kuepusha hilo, mimi ningeomba nihame mimi pale kanisani.
No, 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 no. Hapana, hapana, hapana.
Nimechoka kuimiliki mili yangu kama nyumba ya kupanga. Kila chumba kina kumbukumbu za maumivu. Ndoto ya familia imepotea kusikojulikana, na mimi nimebaki nikitafuta jina langu. Nahitaji kuwa huru basi, hata kama kwa mara moja nipumue bila hofu, maana siku zote nimeishi kama kivuli cha mtu anayemiliki uhuru wangu. Yelele mama, oh Mungu.
Maamuzi hayo ni maamuzi magumu na mabaya sana, kwamba asipoondoka yeye uondoke wewe. Na sifa yetu kubwa watu tuliookoka ni kuwa na hekima katika kuchanganua mambo. Sasa tukifanya hicho kitu, watu walio nje watakavyotuchukulia itakuwa sio vizuri. Na kwa sababu tulishaongea kwamba utupe subira kidogo, ni jambo ambalo halitachukua muda. Tutakaa na uongozi, tutazungumza, Kwa sababu tayari liko mikononi mwetu. Tutaliongea then tutakuita tukupe mwafaka wa hili jambo.
Baba, yule ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Ina maana Julieth hakuwaona wanaume wote huko nje mpaka akaamua kuja kwa mume wangu mimi? Si ina maana amekusudia kuniumiza mimi? Hivi kweli hii ni haki?
Nafahamu ni mume na nafahamu pia maumivu, lakini tusi ipe hasira, machungu na maumivu na kisasi kipaumbele, kwa sababu vinaweza kutusababisha kufanya mambo ambayo hata jamii zikatushangaa, kwa nini tumefanya, afu sisi ni watu ambao tumeokoka. Mimi natamani tupe subira kidogo, huku wewe pia tuendelee kumwomba Mungu, hekima za Mungu zihusike, then sisi tutakuita tujue mwafaka wake umefikia wapi.
Basi sawa mchungaji, mimi nimekuelewa na tumuombe Mungu kwenye hili, maana sio rahisi.
Okay. Kipekee na napenda kushukuru kwa kuwa mwelewa. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Amina.
Kidogo nasikia amani. Hivyo niombe uniruhusu niende.
Sawa baba, Mungu akutangulie.
Amina, ubaki salama.
Amina baba.
Amina, amani ya Mungu iwe nao.
Na wewe pia.
Sawa.
Kwenye hili Mungu atanisamehe, siwezi kumwachia Mungu. Julieth.
Kama ningewajua wazazi wangu, ningewauliza kwa nini mimi nimekuwa hivi duniani. Sina utambulisho, sina historia yangu. Ninachoelewa ni maumivu yanayonifuata. Nilitamani kulia, labda sauti ingetibu moyo, lakini hata vilio vyangu vimechoka kunisikia. Kila nikijaribu kusimama, nafsi nazama tena, na mwisho mwema unaonekana mbali sana.
Nahitaji kuwa huru kabla sijapotea kabisa ndani ya giza.
Baby, baby,
Niambie.
I miss you.
Umenimisi?
Nimekumisi ndio.
Niko hapa tunaonana.
Ndio basi baba.
Nije kufanya nini sawa?
We njoo, mwanzo nimekumisi.
Yaani kama kunimisi kwenyewe ndo huko ambapo unajibidua bidua hapo kitandani hapo. Mimi hata sijisikii mambo hayo.
Bwana usinifanyie hivyo jamani, mpenzi wangu. Njoo, mimi nimekumisi leo.
Tafuta tu njia nyingine ya kujisaidia, mimi hata sijisikii hata.
Bwana usiseme hivyo, njoo basi.
Hapana, sijisikii.
Fanyie hivyo na wewe.
Ah, bwana. Tafuta utaratibu mwingine wa wewe kujisaidia, mimi hata sipo huko.
Kwa mimi nakuongelesha unavaa bluetooth masikioni. Bwana usinifanyie hivyo. Baby. Kwa unanifanyia hivi leo?
Yele mama, yele, yele mama, yele, yele mama. Sikujua wema wako ni deni la milele, nalilipa kwa machozi mpaka mifupa ichoke. Mwili wangu umechakaa kama shuka za wageni, kila aliyepita ameondoka na sehemu yangu. Umeniuza kama bidhaa ya kukodisha, faida yote umebeba bila kuniangalia.